Maandalizi mazuri ya jimbo jipya Katoliki mkoani kwako. Tutaomba utuvumilie, uwaruhusu waumini wako, raia wako, samahani, wa raia wako waje wamshike maaskofu atakapokuwa ameondoka, askofu atabaki hapa, waje wamshike mkono. Ili kwa sababu hapa kazi inaanza. Waumini mtakuja kumshika mkono askofu, ila usije mikono mitupu. Kristo. Naomba nimkaribishe baba askofu wetu mpya Prosper Lyimo atupatie neno lake. Karibu baba askofu. Baada ya hapo itafuata picha. Baada ya picha itafuata zawadi za kumshika mkono. Mafrate, mlete kikapu hapo.
Mhashamu Baba Askofu, Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Wahashamu Baba Askofu Wakuu, Wahashamu Baba Askofu Mabate, Mheshimiwa sana Mkuu wa Mkoa, pamoja na viongozi wengine wa serikali na vyama vya siasa, waheshimiwa mamonsinyori, Mheshimiwa sana Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mapadre wote, mashemasi, watawa wote wa kike na wa kiume, waseminari, viongozi wa dini mbalimbali, waumini walei, taifa la Mungu jumla, wote tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema wakati wote. Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike sura ile ya 5 aya ya 16 hadi ya 24 anatuambia mambo muhimu. Anatuambia tufurahi siku zote, tusali kila wakati na watu wa shukrani. Na hayo ndio anayotaka Mwenyezi Mungu kwetu katika kuungana na Kristo. Ninawaomba ninyi nyote taifa la Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na fadhila kwa upendo wake na kwa mema mengi aliyonijalia na anayotujalia sisi sote wanafamilia yake. Tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani, tumwambie asante. Ninamshukuru kwa zawadi ya uhai na kwa wito alionijalia wa kutoa huduma ya kichungaji kwa taifa lake. Yeye ndiye ametuwezesha sisi kuwepo mahali hapa na muda huu na siku kama ya leo, na ndiye aliyefanya siku hii iwe nzuri kama ilivyo, na maadhimisho haya yakaweza kufanyika vizuri kwa utulivu, kwa furaha na kwa amani. Tunamwambia Mungu asante kwa zawadi hiyo. Ninatoa shukrani za dhati kwa Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 kwa imani aliyonayo kwangu na kuniteua kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hili jipya la Bariadi. Ninaendelea kuahidi utii na uaminifu kwake, kwa Kanisa Katoliki na kwa urika wa maaskofu. Ninamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, kwa sala, kwa ushauri wake na kwa matashi mema tangu kuteuliwa kwangu kuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Bariadi. Amenipa maneno ya kunitia moyo na pia amenishauri namna mbalimbali na kwa namna ya pekee kutengeneza nembo yangu ya kiaskofu kawa vizuri kama ilivyo na inavyopaswa kuwa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, asante sana.
Namshukuru pia katibu wa balozi Mheshimiwa Padre Marcelo kwa kunipatia neno ya kunitia moyo na matashi mema. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino pamoja na katibu na wasaidizi wako wote, asanteni sana kwa ushauri na moyo wenu wa upendo kwangu na kwa jimbo letu jipya la Bariadi. Naomba tuwashangilie hawa mababa. Ninatoa shukrani za dhati kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Mwanza, Metropolitan hii ya Mwanza, kwa kuongoza sehemu ya kwanza ya adhimisho hili takatifu na kunisimika rasmi kuwa askofu wa jimbo jipya la Bariadi, akishirikiana na Baba Askofu Liberatus Sangu wa jimbo la Shinyanga pamoja na Baba Askofu Jovitus Mwijage wa Bukoba. Mababa, asanteni sana. Shukrani kwa Baba Askofu Severin Niwemugizi wa jimbo la Rulenge kwa mahubiri mazuri aliyoyatoa katika misa hii. Baba, tunasema asante sana. Namshukuru Baba Askofu Masondole wa jimbo la Bunda kwa kuongoza masifu ya jana jioni na kwa neno alilotupatia. Baba Masondole, asante sana. Na washukuru kwa ujumla Metropolitan yote Mwanza kwa kunipokea vizuri tangu nilipoingia Shinyanga, nikatoka Shinyanga nikaingia hapa Bariadi na kunikaribisha Metropolitan hii ya Mwanza. Na Metropolitan ya Mwanza sana. Kwa namna ya pekee, kwa niaba ya familia ya Mungu jimbo la Bariadi, natoa shukrani za dhati kwa Baba Askofu Liberatus Sangu kwa kuratibu na kufanikisha mchakato mzima kuundwa jimbo hili jipya la Bariadi. Waliotangulia wametoa shukrani, na mimi Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako mkubwa kwangu tangu nilipoteuliwa hadi leo siku ya kusimikwa kwangu. Umekuwa ukiniombea, ukinishauri na kunipa maneno ya kunitia moyo. Naomba uendelee kuniombea niweze kufanya kuu kama Kristo mwenyewe anavyotaka. Ninawashukuru. Naomba mpokee shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano na kwa zawadi mlizonipatia. Askofu katika maadhimisho haya uliopo katika baraza letu la maaskofu. Ni na katibu wetu mkuu Charles Kitima. Tanzania. Kuwa Arusha nilitoa neno la shukrani kwa wana Arusha wote. Naomba niendelee kuwashukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, pamoja na Mhashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Lebulu kwa malezi yao walionipatia. Mababa, asanteni sana. Ninawashukuru kwa mapadre, watawa, Wakristo walei kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Nilitoa neno la shukrani kule, naomba nirudie tena kuwashukuru wote pamoja na wanafamilia ya Mungu. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Ninawashukuru sana wazazi wangu, Baba Baltazari na Mama Ida. Walipenda sana kufika hapa siku ya leo, lakini kwa zuilika hawakuweza kufika. Kwa Kwa hiyo wanawasalimu sana wana Bariadi, wanawatakia matashi mema wana Bariadi, wanawaombea ninyi wana Bariadi. Naomba mpokee matashi mema na salamu nyingi kutoka kwa wazazi wangu wapendwa. Nawashukuru kwa malezi walionipatia mimi na ndugu zangu wote tangu tulipokuwa wadogo. Wametupatia malezi mazuri. Nawashukuru pia ndugu zangu wote pamoja na walezi wote walionisaidia kwa namna mbalimbali kufikia huduma hii. Wapendwa wanafamilia, walezi mlioko hapa na ambao hawakuweza kufika hapa, na washukuru ninyi nyote. Niwaombe wanafamilia wote wote waliotoka Moshi, Dar es Salaam, Arusha, pamoja na wanajimbo wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, wote tusimame, wote wana Arusha, wanafamilia wote, pamoja na mapadre wote. Asante. Hii ni familia ya Mungu kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha pamoja na wawakilishi wa familia. Wakati Padre Kitima akizungumza hapa akiwatambulisha ndugu zangu mapadre, hawa ni wale ambao tumezaliwa baba moja na mama moja, lakini pia kuna mapadre wengine wa baba mdogo, wa wajomba wamefika pia hapa, pamoja na mapadre wa Maua wote, mapadre wote wa Arusha, Maua na wanandugu wote, naomba msimame wote, na wanajimbo wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha wote kabisa. Asanteni sana kwa kufika, pamoja na watawa wote, na washukuru sana sana. Watawa naomba msimame pia, mliotoka Arusha na sehemu mbalimbali kwa ajili ya siku ya leo. Asanteni sana, Mungu awabariki wote. Huo ndio uwakilishi wa familia ya Mungu. Nashukuru sana. Na kushukuru sana mkuu wa mkoa ambaye amewakilisha serikali pamoja na viongozi wote wa serikali na vyama mbalimbali vya siasa mliofika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimepokea salamu ulizotoa kwa niaba ya serikali. Nimepokea pia zawadi kubwa uliotoa kwa niaba ya serikali na mkoa. Nashukuru sana kwa zawadi hizo, nashukuru pia kwa sala na matashi mema. Mungu aendelee kuwabariki wote. Kwa mapadre wote wa jimbo la Shinyanga na jimbo jipya la Bariadi, na mapadre wote kutoka majimbo mbalimbali na mashirika mbalimbali ya kitawa ndani na nje ya jimbo letu la Bariadi, nawashukuru sana kwa sala, kwa umoja, kwa ushirikiano na mshikamano wenu. Mapadre wote asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki. Na mashirika yote ya kitawa, naomba nitoe tu kwa ujumla wote kwa sababu ya muda. Na washukuru mashirika yote ya kitawa, taasisi zote za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asanteni sana kwa sala zenu, kwa ushirikiano wenu na kwa majitoleo yenu. Nashukuru madhehebu, dini mbalimbali mliofika na watu wote wenye mapenzi mema kutoka sehemu mbalimbali. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Natoa shukrani za dhati kabisa kwa kamati nzima ya maandalizi. Najua kabisa kuna kamati imeundwa na kuna kamati ndogo ndogo. Wanakamati wote asanteni sana. Naomba tuwashangilie wanakamati wa kamati zote zote kabisa kwa kazi na maandalizi mazuri waliofanya na wanaoendelea kufanya kwa ajili ya kufanikisha siku hii ya leo. Wanakamati pamoja na wanakwaya, asanteni sana. Na vyama vyote vya kitume nimeviona pamoja na mikondo yake wote kabisa, naomba mpokee shukrani zangu za dhati kwa maandalizi mazuri na kufanikisha siku hii ya leo. Mlibuni, mliratibu na kusimamia utekelezaji wa sherehe hizi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo naomba kamati zote zipokee shukrani hizi. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vya habari wote kwa ujumla tunasema asanteni sana kwa kazi yenu, kwa utume wenu, kwa utumishi wenu na kwa huduma mnazozitoa. Naomba tuwashangilie vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vyote vya habari. Sasa kwenu wana familia ya Mungu jimboni Bariadi. Akina baba, tumsifu Yesu Kristo. Akina mama, tumsifu Yesu Kristo. Vijana, tumsifu Yesu Kristo. Wazee wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Na watoto wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwenu ninyi wana Bariadi, kuanzia ngazi zote kabisa, familia, jumuiya ndogo ndogo, vigango, parokia, dekania, jimbo zima. Asanteni sana kwa sala zenu, kwa upendo wenu, kwa umoja wenu, kwa ushirikiano wenu, kwa ukarimu na kwa majitoleo yenu. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu huyu ambaye ni mwema kweli atusaidie sisi wana Bariadi na wana kanisa kwa ujumla, tuendelee kutembea pamoja kama familia ya Mungu. Mmenipokea vizuri hapa Bariadi na mimi nimesikia niko nyumbani kabisa. Asanteni wana Bariadi kwa kunipokea. Asanteni sana. Ndio. Nashukuru sana. Nashukuru kwa nafasi hii. Ninawashukuru wote kwa zawadi zenu za upendo na ukarimu mkubwa. Nimezipokea zawadi hizo kwa moyo wa furaha na shukrani, na kwa namna pekee namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zawadi kubwa ambayo ametoa. Asante sana. Wapendwa taifa la Mungu, mapadre na mashemasi, mmewekwa kuwasaidia maaskofu. Ninyi mapadre na mashemasi mmewekwa kuwasaidia maaskofu. Naomba tuendelee kufanya vizuri kazi yetu ya utume kwa kushirikiana kwa umoja na kwa upendo. Nina imani kabisa kwamba tutafanya kazi pamoja yote bila kike na wa kiume. Ninyi kulingana na nafasi yenu na utume wenu. Naomba pia tuendelee kufanya kazi pamoja, watawa wote wa kike na wa kiume na waumini walei na vyama vyote vya kitume. Mna nafasi kubwa na nafasi ya pekee katika utume wa kanisa. Naitambua na kuikuza hadhi nafasi yenu katika kanisa. Nami nafasi mlizo nazo, nathamini utume wenu mapadre, watawa, Wakristo walei, kanisa la Mungu kwa ujumla, familia ya Mungu. Ninatambua kabisa nafasi zenu, nathamini utume wenu. Nitashirikiana nanyi kwa moyo wa upendo na wa dhati. Nawahakikishia wana Bariadi tutashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo msiwe na hofu yoyote. Mapadre, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mapadre, msiwe na hofu yoyote wala na mashaka yoyote. Wakristo, watawa wote wa kike na wa kiume, tumsifu Yesu Kristo. Msiwe na mashaka wala na hofu yoyote. Wakristo walei, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wala msiwe na hofu wala mashaka yoyote, tutafanya kazi kwa pamoja kama wanafamilia, familia yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msiogope, msiwe na wasiwasi wala hofu. Tuko pamoja, tutaendelea kufanya kazi pamoja, kazi ya Kristo. Kwa hiyo ni ombi. Ninawaomba tuendelee kuombeana, kushirikiana, kufanya kazi na kutoa huduma vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake aliyonayo kwa sasa. Tuendelee kufanya kazi, kuombeana, kushirikiana na kutoa huduma vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake aliyonayo. Tuendelee kuwa watu wa sala na shukrani siku zote. Tuwahudumie watu kwa moyo wa furaha, haki na amani, moyo wa sala na uliojaa shukrani, moyo wa kutoa huduma kwa furaha na upendo.
Haki na amani siku zote una thamani zaidi ya utajiri uliomo katika ulimwengu huu. Naweza tukawa na utajiri wa kila aina, mapesa mengi, tunaweza kuwa na utajiri wa majumba na vitu vya kifahari, lakini kama huna moyo wa sala, moyo wa shukrani, moyo wa kutoa huduma kwa furaha, kwa haki na kwa amani, basi hayo yote hayatakuwa na maana yoyote. Naomba tuendelee kuombeana kila la heri na baraka zake Mwenyezi Mungu, ili utume wetu katika jimbo letu jipya la Bariadi uwe kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya wokovu wa roho zetu na roho za watu wote. Na washukuruni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda, na watakieni kila la heri, neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.